Ni imani yangu kwamba uko salama na karibu popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina kuhusiana na yale yanayochukua nafasi kwenye anga la kimichezo. Mara baada ya hapo utafahamu mengi. Baada ya hapo ni kwamba una nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha una subscribe kama bado, lakini pia unaacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukujalia na kufahamisha pia kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Uongozi wa Simba umesema kuwa ushindi wa bao 8 walioupata mbele ya Singida United umewapa nguvu wachezaji na wamekubaliana kuendelea kupata dhidi ama ushindi kwenye mechi zao zinazofuata ili kufikia malengo waliojiwekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka ni mzunguko wa pili na Simba tayari wameshakwisha kucheza michezo 28, wamesalia na michezo 10 na mchezo utakaofuata, manake ratiba inavyosema ni mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, ambako ushindi huo mkubwa kutokea kwenye mechi zote zilizochezwa ndani ya Ligi Kuu msimu wa 19-20 iliibua hat-trick ya kwanza mchezaji wa Simba Meddie Kagere. Akizungumza na vyombo vya habari, katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe amesema kuwa wamezungumza na wachezaji ili kuona wanaendeleza pale walipoishia kwa kupata ushindi mkubwa, wanaendeleza namna ambavyo wamepata matokeo hayo, waendelee kufukuzia malengo waliojiwekea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi kwa sasa imesimama kwa baadhi ya timu kutokana na wachezaji wa timu nyingi kujiunga na kambi za timu za taifa, lakini hamna maana ya kwamba hatuna jambo la kufanya. Timu inaendelea na mazoezi na ushindi wa mabao 8-0 tuliopata tunahitaji uwe mwendelezo wa mechi zetu zinazofuata za Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye malengo ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia mchezo wetu unaofuata unakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, lakini bado hatujapangiwa tarehe ambako tukitambua itakuwa ni lini tutajua mpango wa kuanza kuiwinda rasmi ili kupata alama 3, ila kwa sasa tunaendelea kwanza na mazoezi hayo, analisema Arnold Kashembe, katibu. Mchezo wao wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru, Simba ilishinda bao 3-0 na kusepa na alama 3 mbele ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo nadhani pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa maana kwamba Ruvu Shooting itataka kufanya kuweza kudhihirisha kwamba na wenyewe wana uwezo wao tofauti, lakini pia Simba wataka kuweka katika mazingira mazuri ya kumbukumbu ya kuonesha kwa kiasi gani mchezo huu umekuwa mzuri kwao na mengine mbali mbali. Kwa hiyo kama kawaida ni kwamba utaona maelezo na kile ambacho kimechukua nafasi, taarifa pamoja na nini ambacho kitakwemo katika maelekezo, lakini pia namna ambavyo wanatamani kuona malengo yao, nini walichojiwekea kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanaendeleza pale walikoishia, kwa maana kwamba ikumbuke walishinda goli 8-0, Meddie Kagere akiweka 4, Elwin Shaibubu akiweka 1, lakini Deogratus Kanda akiweka mawili, John Rafael Bocco akiweka goli 1. Hii inampa nafasi pia mchezaji Meddie Kagere kuongeza idadi ya mabao ambaye ndio kinara akiwa na magoli 19 kwa sasa, alikuwa na magoli 15. Kwa hiyo imempa wigo mpana pia kuona namna gani kuweza kuwapiku wale waliokuwa na msogelea kwa karibu, lakini pia kuelekea katika michezo hii, maana yake wana kazi ziada ya kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa, kwa sababu kwenye michezo 10 iliyosalia wanatakiwa kuzipata alama 18 za mwanzoni ili kutoa ubingwa kabla ya kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nyota ya kigeni ndani ya kikosi hicho cha Simba wameonekana ni balaa zaidi kwenye kucheka na nyavu, huku akiyapoteza jumla mabao yaliyofungwa na wapinzani wao Young Africans. Simba ikiwa ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo mara baada ya kucheza michezo 28, imefunga mabao 63, ambako wazao wamefunga mabao 22 na wageni wamefunga mabao 41, wakipoteza ile safu ya Young Africans ambao kwenye mechi 26 imefunga mabao 30. Kinara wa kutupia mabao wa kigeni ambao pia anakimbiza kwenye ligi ni Meddie Kagere, raia wa Rwanda, akifuatiwa na Deogratus Kanda, raia wa Kongo mwenye mabao 7. Francis Nyambura Kahata, raia wa Kenya, ametupia mabao 4, huku Luis Miquissone, raia wa Msumbiji, Gaston Viraga mmoja na ambaye ni raia wa Brazil akitupia mabao 3 kila moja.
Sharafeldin Shaibub raia wa Sudan, Clatous Chama raia wa Zambia wakitupia mabao mawili mawili. Tairo Santos raia wa Brazil ametupia bao moja. Kwa upande wa wazao wa Miraji Athumani, Sheva Shevchenko na Hassan Dilunga HD wanaongoza jahazi la kutupia mabao 6 kila mmoja, akifuatiwa na nahodha John Raphael Bocco mwenye mabao 4. Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Tshabalala ametupia mabao mawili mawili, huku Ibrahimu Jimmy Gomba, Erasto Dinyoni wakitupia bao moja moja. Kwa ushindani na ngali bado unaendelea, lakini wanaonekana wageni kuwa na spidi zaidi kwenye kutupia ama kuweka nyavuni mabao mengi zaidi kunako msimu huu wa 19-20 ambao Simba mpaka sasa wana alama 71 mara baada ya kupiga kwenye michezo 28, wakionyesha nia ya dhati ya kuweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara ambao msimu uliopita 18 19 waliweza kuweza kunyakua tena kwa mara ya pili, na hii ikionyesha nia ya dhati ya kuweza kunyakua kwa mara nyingine tena kupitia kwenye msimu wa 19-20, na hii imeonekana dhahiri kwa spidi ambayo wanaionyesha kwenye michezo mbalimbali ambayo wamefanikiwa na wanapambana kuweza kuicheza, na ndio maana wamekuwa wakionyesha nia katika michezo hiyo, na kwa hakika nia ya dhati imeonekana wazi na huenda ikawa ni mwendelezo wa pale ambako wengi wanatamani kupaona. Baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wanatamani kuona timu hiyo inanyakua tena ubingwa ili kuweza kurejea katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo pia ni malengo ya kocha na malengo ya wachezaji kwenye timu yao kuweza kuona namna gani kufanikiwa tena kurejea katika klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita 18 19 waliweza kujitahidi kufanya vizuri. Mwezi wa 8 Agosti wanaweza karejea tena kama wataamua kufanya vizuri, kwa maana kwamba kuweza kupambana kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Lakini ni kwamba Simba wana kazi ya ziada pia kufanya, kwa sababu timu walizosalia nazo sio nyepesi. Yani hakuna timu ambayo ni nyepesi kwenye msimamo wa ligi kuu waliosalia nayo, kwa maana kwamba wana timu kama Mwadui, wana timu kama Ruvu Shooting, wana timu Mbeya City, wana Tanzania Prison, wana Ndanda, wana Namungo ambao ni kutokea kule Lindi, watasafiri kwenda kuwafuata, wana Alliance, wana Coastal Union, wana Police Tanzania. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani ama namna gani ambako Simba wana kazi ya ziada kuweza kuona wanaweza kujiimarisha zaidi katika kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa, lakini kushinda katika michezo iliyosalia, katika ushindi ambao ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa kikipata kwenye michezo kadhaa chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye yeye amekuwa akiongoza kikosi hichi kwa mara kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba kinapata ushindi katika timu mbalimbali wanazokutana nazo. Ushindani ambao amekuwa akikutana nao, timu mbalimbali zinafahamu kabisa Simba inataka nini. Kwa hiyo ushindani ambao wanauonesha ni wa tofauti na timu nyingine mbalimbali. Kumbukwe hii ni kile ambacho kitakuwa kitachukua nafasi ambako uongozi wa Simba unasema ushindi huo utabidi ufanywe kama mwendelezo na kuona namna gani ya kupata ushindi katika michezo yao mingine iliyosalia, ambako ni katika kuona namna gani pia mambo yanaweza kuwa mazuri, kwa sababu ziko timu mbalimbali ambazo zinapambana. Ukiangalia Azam wana alama 54 ikiwa ni tofauti ya alama 17. Kwa hiyo kama watashindwa kupata ushindi katika michezo iliyosalia, maana yake huenda wakauweka ubingwa wao rehani na wakajutia zaidi. Kwa hiyo wanataka kupambana kuonesha kwa kiasi gani ubingwa wameuhitaji kweli kweli. Mchezo wa Ruvu Shooting bado hujapangwa utachezwa lini, lakini ratiba inaonyesha kwamba mchezo unaofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya hapo utafuata mchezo dhidi ya Mwadui, ambako ikumbukwe Mwadui kwenye mchezo uliopita ule wa awali kabisa kwenye mzunguko wa kwanza aliweza kumwadhibu Simba Sports Club akiwa katika dimba lake la nyumbani pale Shinyanga Kambarage, na baada ya hapo Simba anataka kufanya marekebisho kuonyesha kwa kiasi gani pia yuko serious kwa sasa hivi katika mzunguko wa pili, lakini kocha ni mwingine, namzungumzia Sven Vandenbroeck, ambako msimu uliopita alikuwa ni chini ya kocha Patrick Aussems. Kwa nadhani anataka kuonyesha mabadiliko kidogo kuhusiana na kile ambacho anaweza kukifanya mbele ya Ruvu Shooting, mbele ya Mwadui, mbele ya timu mbalimbali ambazo zinaonekana kuwa ngumu, lakini ikumbukwe ligi iko mwishoni, kwa timu mbalimbali zinakaza kuweza kuona namna gani pia kuweza kujinasua kwa zile ambazo ziko katika nafasi nzuri. Ukiangalia Singida United imeanza kujitetea mara baada ya kumfunga Mbeya City bao 2-1 na kuweza kutimiza alama 15, japo imesalia katika nafasi ya 20, yani kuburuza mkia, lakini bado imeendelea kuonyesha uhai kwa maana kwamba katika michezo iliyosalia wamesalia na michezo ambayo ni sawa na alama 27, kitu ambacho nadhani kimpira Timu nyingine itakapozubana yenyewe ikapata matokeo labda kwenye michezo mingine yote iliyosalia, wanaweza kujinasua kwenye nafasi walizopo kule chini, na tukashangaa pia soka likatupa maajabu mengine na tukashuhudia pia maajabu ya soka kunako Ligi Kuu Tanzania Bara for the first time na mengine mbali mbali. Kwa hiyo Simba niseme kwenye mikakati yao wanataka kuweka pase kwamba michezo iliyosalia yote ni ya kushinda, ili kuweza kuhakikisha kwamba anatoa ubingwa kwa zaidi ya alama 100 ili kuweka historia nyingine. Lakini pia Kagere ana kazi ya ziada kwenye kuhakikisha kwenye michezo 10 iliyosalia anaweka ama anaongeza idadi ya mabao mengi zaidi ili kuweza kuzidi mabao ambayo alifanikiwa kuchukua nayo kiatu cha dhahabu kwa msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia kina Yusufu Mhilu, Lusajo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kwa kasi, huenda wakafanya vizuri kwenye michezo inayokuja ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza ile interval na Meddie Kagere, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na magoli 15, lakini alipopata nafasi ya kuweza kufunga zaidi ya magoli 3 akaweza kufanya hivyo na kutimiza magoli yake tayari 19. Kwa hiyo nadhani unaona namna gani mentality ligi inaelekea mwishoni, lakini pia kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani ni njia mojawapo ya mchezaji kuendelea kujiimarisha zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukae humo kuweza kuona namna gani, jinsi gani mambo yanavyoendelea kuwa ya moto zaidi ya kulingana na jinsi na namna ambavyo uzuri wa taarifa mengi ambayo ameendelea kuchukua nafasi kwa kile ambacho kimekuwa moja kati ya taarifa zenye mwendelezo mzuri na mengine ambayo huenda yakawa yanachukua nafasi kukufahamisha, kukujuza na kuwa sehemu ya wewe kufahamu nini kinachochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa Dream Online TV. Mimi niko tayari kukuletea pia maelekezo, taarifa na kile ambacho kinachukua nafasi kwenye michezo mara kwa mara kwenye habari zetu za hapa nyumbani za kimichezo kwenye VPL Vodacom Premier League. Nami naitwa Kevin Novati. Karibu sana wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Hakikisha kwanza una subscribe ili kwanza usikose taarifa hizi, lakini kubwa zaidi nyingine, hakikisha unaacha maoni yako mara kwa mara kupitia taarifa hizi kwenye kuchangia namna gani, nini kiweje, nini kiendeje, ili kufahamika na kuweza kuwa katika ramani ya taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na ulimwenguni kote. Kumbuka tishio la virusi vya corona vimechukua nafasi ulimwenguni kote na kwetu Tanzania tunasema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kujipa tahadhari kadiri matatizo mbalimbali, dalili na mengine ambayo yanachukua nafasi.